Kwa mara nyingine tena, naitwa Shumbana Walwa, ni mkuu wa kitengo cha masoko ambaye anatokea Selcom. Nafurahi kwamba tuko na Highland FM kwa muda sasa, na tumekuwa tukiwaelezea wana wa nyanda za juu kusini mambo mazuri ya Selcom, na sababu kubwa ambayo leo tuko hapa na kwa wiki nzima tumeendelea kuwa hapa Ruanda Nzove kwa ajili ya kusherehekea wiki ya huduma za kifedha. Wateja wanapenda kufahamu kwa kufafanuliwa zaidi. Tunapomwambia ujanja ni mashine moja, ploti moja, faida zaidi au commission zaidi, inamaanisha nini? Kitu ambacho tumeona tukifafanua ni kuweza kuwapa mchanganuo wa hili lina maana gani. Kwa yule ambaye ni wakala, mashine moja ya Selcom, faida hii anayetumia mtandao wowote, wewe ukiwa na mashine yako ya Selcom utaweza kutuma pesa kwenda mitandao yote ambapo mteja au wateja atakuwa amekuja kwako kwa ajili ya kupata huduma kutuma pesa. Hiko ni mojawapo ya tunasema feature kubwa sana ya mashine yetu. Wakati wengine wanapanga simu 4 5 6, mashine 4 5 6, wewe unaweka mashine yako moja, badala ya kuhangaika kusema ploti hii naweka kwenye simu hii, ploti hii naweka kwenye simu hii, au nikatafuta wakala mkuu maeneo gani kuweka ploti kwa ajili ya simu hii, kuweka ploti kwa ajili ya benki hii. Yote hayo ni changamoto kwa mawakala, kwa sababu inabidi aanze kuangalia nafunga safari ya kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi kwa ajili ya kupangilia zile simu zake na mashine zake ambazo anazo. Kwa hiyo hayo yote ni matatizo ambayo mawakala wanapitia. Selcom tukasema sisi ni wabobezi kwenye masuala ya teknolojia, tuko vizuri kwenye masuala ya huduma za kifedha, tumeanza hizi zoezi miaka mingi sasa. Kwa nini tusitatue tatizo hili kwa kuwapatia wafanyabiashara na mawakala mashine ambayo itaondoa kwenye hizi changamoto zote? Sasa tukaleta mashine yetu hii ambayo tunasema mashine moja, ploti moja, commission zaidi au faida zaidi. Kwa hapa utatuma pesa kwenye mitandao yote ya simu, utatuma pesa kwenye benki zote kwa kutumia hiyo mashine moja. Wewe utaepuka kuhangaika kujaza ploti kwa ajili ya kumpatia mteja wa kila mtandao na mteja wa kila benki. Hii tayari ni benki zote, mitandao yote. Kwa hiyo huo ufafanuzi nimeona ni muhimu kuwapatia wafanyabiashara na mawakala, kwa sababu uwepo wetu hapa Rwanda Nzovwe kutokana na wateja wengi, na tunashukuru sana Highland FM kwa sababu mmeweza kuzungumzia na watu wamekuwa wakija. Kwa hiyo hiyo ni ufafanuzi wa kwanza, lakini kuna huduma kutoa pesa. Kama wakala mtu anakuja kwa ajili ya kutoa pesa, sio kutuma tu, okay. Kwa hiyo kutoa pesa pia anaweza kufanya kupitia mashine hii, na narudia tena, anaweza kutoa pesa kutoka mitandao yote ya simu na benki zote. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya sababu kubwa ya kwa nini upate mashine ya Selcom sasa kama wakala. Lakini kumbuka, kwenye mashine au wakala unaweza kujiongezea float mwenyewe endapo utataka kufanya hivyo. Kwa hiyo kama una akaunti yako ya benki ndio ina hela, badala ya kutafuta wakala mkuu unaweza ukajihamishia kutoka kwenye akaunti yako ya benki ikaingia kwenye akaunti yako ya Selcom wakala na ukafanya huduma yako. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yamerahisishwa kuondoa zile changamoto ambazo wafanyabiashara na mawakala ambao wengi ni wateja wetu wamekuwa wakipitia. Na nikirudi upande wa mfanyabiashara, nimezungumzia wakala zaidi. Mfanyabiashara, mashine hii inamwezesha kuwepo kwenye mazingira ya kupata wateja wa aina zote. Mfanyabiashara anategemea mteja aje kulipia bidhaa, aje kununua. Sasa hivi nilisema awali, maisha yetu tumehama kwenye maisha ya kutembea na pesa mkononi. Tunafahamu hata Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu anasema tunaenda kwenye dunia ya kidijitali. Hata matumizi ya pesa wanasisitiza zaidi kutumia digital means kwa ajili ya kufanya malipo na kufanya hizi transactions kuliko kufanya malipo kwa cash. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Selcom pia tumeenda sambamba na kauli mbiu ya serikali yetu. Hapa mfanyabiashara anaweza kupokea pesa kwa njia zozote, kwa maana ya kwamba anaweza kupokea kwa lipa namba. Hii mashine ya Selcom inamruhusu. Kuna hii sehemu inaitwa QR. Kibonyeza hapo inakuonyesha lipa namba yako ambayo unaiona ni hii, au anaskani hapo anaweza kulipa. Lakini pia unaweza kulipa kwa kupokea kadi. Hii mashine ukiangalia kuna sehemu ya kuingiza kadi hapa, tukafanya malipo, anaweza akarusha na pesa ikafika. Kwa hiyo mfanyabiashara amepewa nafasi ya kuweza kupokea malipo kwa njia zote, njia zote. Wateja sasa hivi hawatembei na pesa mkononi. Kwa nini ukose mteja wakati Selcom mashine zipo? Lakini kitu kingine, makato yaliyokuwa nayo ni nafuu sana, kwa maana ya kwamba hata kulipa bili zake yeye kama mfanyabiashara anaweza kufanya hivyo kutumia Selcom mashine yake. Ameagiza mzigo umeletwa, baada ya kuangalia kutuma kijana aende akailipie kwa cash, anaweza kulipa kutumia mashine ya Selcom.